Hali ya sintofahamu ikiendelea kuikumba nchi hii, wito unaendelea kutolewa kwa viongozi wakuu serikalini na upinzani wazungumze na kutuliza joto la kisiasa humu nchini. Viongozi hao wakiwemo kina mama wanasema ni uchungu kuona Wakenya wakiendelea kupoteza maisha yao kutokana na maandamano.
Tumesikia uchungu, watoto wetu anakufa. Vile tumebeba na vile tumesikia uchungu, tunaona uchungu. Atawale Kenya na upendo na amani. Siasa usiongeza Kenya.
Wanasema kile kinahitajika nchini ni upendo, amani na utangamano, wala sio purukushani inayotatiza uchumi wa nchi hii.
Leaders should use their positions responsibly, promote unity, understanding, and constructive dialogue rather than adding fuel to the flames of unrest.
Hali ngumu ya maisha pia inaendelea kuwakera viongozi hao, wakisema ni wakati mwafaka wa kuangazia suala hilo kwa kina ili kuwapunguzia Wakenya mzigo.
We want our leaders to talk, we want our leaders to meet, we want our leaders to discuss so that the cost of living can come down.
Uhuru wa waandishi wa habari pia umegusiwa, huku maafisa wa polisi wakilaumiwa kwa kuwashambulia wanahabari wanapoendesha shughuli zao.
Journalists play a critical role in providing unbiased information to the public, and we call upon all parties to respect media freedom.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.